Asubuhi njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa inasema shule sita daa hoi, matokeo kidato cha nne, na habari nyingine inawaonyesha wanafunzi bora katika matokeo hayo ya kidato cha nne. Alfred Shauri mwanafunzi bora kitaifa katika matokeo ya mitihani ya kidato cha nne mwaka 2016 wa shule ya sekondari Feza, na Cynthia Mchechu mwanafunzi bora wa kike kitaifa katika matokeo ya kidato cha nne mwaka 2016 wa shule ya sekondari ya wasichana St Francis mkoani Mbeya. Habari nyingine, mvua kubwa yaangamiza maisha ya watu wanne na taifa kuwa na ziada ya chakula tani milioni 3. Gazeti la Tanzania Daima habari yake kubwa, matokeo kidato cha nne, shule sita za shika mkia da. Na habari katika picha ni mvulana kinara na msichana afuata mwingine aandika matusi, 126 wafutiwa matokeo. Habari nyingine, fedha za tetemeko zirejeshwe bungeni, Mwakyembe watu tisa wanabakwa kila siku. Habari nyingine, serikali ya kubali yaishe, yakiri halmashauri 55 zina njaa kupeleka chakula. Gazeti la Jambo Leo, da nyang'a nyang'a kidato cha 4 2016, shule sita za kata zawekwa kundi la kumi mbovu. NECTA yasema ufaulu kitaifa umeongezeka. Katika picha ni vipanga kidato cha 4 2016, mwanafunzi bora kwa wavulana kitaifa Alfred Shauri wa Feza Boys na mwanafunzi bora kwa wasichana Cynthia Mchechu kutoka St Francis Girls wakifurahi baada ya kupata taarifa ya matokeo yao yaliyotangazwa jana na katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania NECTA Dr. Charles Msonde. Waliofanya vizuri walonga na Obama amvaa rasmi Trump kuhusu uhamiaji. Serikali yaunga mkono mgomo wa wavuvi. Bei ya mafuta ya paa na CUF wamtaka gavana BOT kuachana na bodi. Gazeti la Mtanzania, mchuano mkali kidato cha nne, na katika gazeti hilo wametoa habari mbalimbali kwamba mwanafunzi wa kwanza anaonyeshwa katika picha na wa pili ni Cynthia Mchechu na watatu ni Eric Mamuya ambaye anatoka Marian Boys. Katika gazeti la Majira, wavulana watesa matokeo kidato cha nne, daa yaongoza shule 10 za mwisho, mwanafunzi bora atoka Feza. CUF bara hatuna bodi ya wadhamini, wasema muda wao umeisha, wapeleka ruzuku wilaya 82. CCM Iringa yavuna vijana 120 kutoka upinzani. Uvivu tatizo kubwa kwa Watanzania wengi, asema waziri. Watumishi 14 wafukuzwa kazi na madiwani Kalambo. Maji ya mvua yaua watu wanne Mpwapwa. Gazeti la Uhuru, upungufu wa chakula nchini kudhibitiwa, tani 35,400 zahitajika kwa miezi mitatu, athari kujitokeza kutokana na kukosa mvua. Dr. Mpango, uchumi upo imara. Matokeo ya kidato cha nne daa yaongoza kwa ufaulu mbovu. Feza Boys, St Francis kidedea, Kitonga Nyeburu za shika mkia. Sweden, Norway zainyima fedha LHRC. Na habari nyingine zinaandikwa hapa, Maalim Seif akaliwa kooni, wabunge wapya waapishwa, na mahakama ya rufani kumaliza mashauri 540, mashirika yanayochochea migogoro Loliondo yaonywa, boti ya mizigo yapotea ziwa Tanganyika. Gazeti la Zanzibar Leo, vuta nkuvute yaendelea CUF, timu Maalim yapewa majibu ya ruzuku, Sakaya apewa majukumu ya katibu mkuu, mzee aliyetorosha mjukuu wake afungwa, ufaulu kidato cha nne juu. Na gazeti la Daily News kwa upande wake habari yake kubwa inasema da yafanya vibaya katika matokeo ya mtihani wa kidato cha nne, mwanafunzi bora aelekeza mafanikio yake kwa Mungu. Na Magufuli afanya mazungumzo na kualika viongozi wa Afrika kuja kuitembelea Tanzania. Tani 35,000 kusambazwa kwa wananchi wenye upungufu wa chakula. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News. Habari yake kubwa inasema kazi ya Lwandamina ipo salama, asema Mkwasa. Azam katika jaribio na mabingwa wa ligi ya mabingwa Afrika, timu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini.
JK kuwa mgeni rasmi katika mashindano ya kuadhimisha miaka 10 ya klabu ya golf ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ ya Lugalo. Na katika gazeti la Zanzibar Leo, Women Fighters mabingwa Zanzibar, Mkwasa katibu mkuu mpya Yanga, Simba yaitolea nje Mamelodi Sundowns, Taifa ya Ng'ombe yaikomalia KMKM. Na katika gazeti la Uhuru, Mkwasa aula Yanga, Simba yaitosa Mamelodi, serikali yatenga shule za michezo, kiungo Arsenal ya mkuta. Na gazeti la Majira katika ukurasa wa michezo, Simba nao waikacha Mamelodi Sundowns sasa kukipiga na Azam FC. Mkwasa rasmi Yanga apewa majukumu mazito, Boko Kingue kuikosa Ndanda FC. Gazeti la Mtanzania, pigo Yanga nyota watano kuikosa Stand United. Mkwasa ukatibu hautazuia taaluma yangu. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo, Mkwasa katibu mkuu mpya Yanga na Yanga Simba zaichomolea Mamelodi Sundowns, Boko kuzikosa Ndanda Mwadui FC. Gazeti la Tanzania Daima, Mkwasa arejea kivingine Yanga. Na habari nyingine anasema Simba Sports Club nao wachomoa kwa Mamelodi wakimbilia Songea. Usajili Kilimanjaro Marathon 2017 kuanzia da. Na gazeti la Habari Leo, Mkwasa kivingine Yanga, Simba yaiwinda Majimaji. Na tukiangalia gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa, anasema Jerry Muro atemwa Yanga, Azam TV wahusika kwenye ishu hii. Fagio la Wasomba bwana fedha ofisa masoko. Arsenal Chelsea hoi England, Simba wamrudisha Banda nyumbani siku 10. Boniface Mkwasa bosi mpya Yanga, mastaa wanne Yanga hatihati kuivaa Simba, Omog aifuta mechi ya Mamelodi Sundowns. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma, El Hadari tutatwaa ubingwa wa AFCON. Mourinho niligomea ofa ya China, Zidane achekelea matokeo ya Barca. Tukimaliza na gazeti la Dimba, Okwi atua daa kwa siri. Na habari nyingine, mikataba mipya Ngoma Bursu ni kufuru Yanga. Mkwasa bosi mpya Yanga, Simba yaisambaratisha kambi ya Majimaji. Adebayo wa Yanga atua Uturuki. Gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa nyuma, Mourinho akiri kuingia top 4 ni shughuli nzito na kazi ipo. Chelsea Liverpool ngoma sare, Arsenal yapigwa 2-1. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.